Mkuu wa Chuo cha Uuguzi na Ukunga kilichopo Nachingwea mkoani Lindi amemtaka mkandarasi anaojenga jengo hilo la chuo cha uuguzi wilaya Nachingwea kukamilisha kwa wakati kama kilivyopangwa ili kiweze kutumika.
Kwa jina naitwa Shoya Ngakola, mkuu wa chuo cha uuguzi na ukunga Nachingwea. Tunatarajia jengo letu likikamilika litatatua changamoto kubwa ya uhaba wa madarasa na sehemu za kufanya mazoezi. Jengo likamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kwa kila darasa, wanafunzi 100 100, tofauti na madarasa ambayo tunayo kwa sasa. Ya madarasa ya sasa yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 80, ambayo mapya yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 100 kwa kila darasa. Kwa sasa tunatumia majengo yaliyopo, lakini kwa kujibana sana. Kwa hiyo tunasema kama tuna improvise chumba ambacho tukitumia labda kufanya mazoezi tumefanya darasa, na tumeomba hospitali wametupa chumba kingine ambayo wanafunzi wanatumia kufanya darasa. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri kati ya chuo na hospitali. Kwa hiyo kama tuna upungufu, wao wanatusaidia kutupatia majengo waliokuwa nayo ambayo wao hawayatumii. Kandarasi aendelee kufanya kazi kwa spidi, vile vile malipo yake yakamilike kwa wakati ili aongeze spidi ya ujenzi.
Kwa upande wa wanafunzi wa chuo hicho cha uuguzi na ukunga kilichopo Nachingwea, wameeleza adha wanaoipata kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa vya kusomea.
Takwenda kufaidika kwa namna kubwa sana, kwa sababu changamoto ipo kubwa sana hapa shuleni kwa sababu ya uchache wa madarasa. Madarasa tulikuwa tunatumia hapa ni machache, afu tuko ni kama mawili hivi, afu kozi kama tatu. Kwa hiyo inatuletea changamoto kubwa sana. Wengine wanakuwa wanasubiria nje, wengine tunaingia hivyo. Kwa hiyo inakuwa inatuletea changamoto katika kujifunza.
Kwa upande wa msimamizi wa jengo hilo, naye alipata nafasi ya kueleza namna gani ambavyo usalama umezingatiwa wakati wa ujenzi katika chuo hicho.
Kwa jina naitwa Shomari Mmande, ni site foreman wa site hii hapa ya chuo cha uuguzi hapa Nachingwea. Tunazingatia sana usalama kutokana na jengo letu kama lilivyo hapo linaelekea huko juu. Kwa hiyo huwa mara nyingi tuna kwanza, kabla mtu yoyote hajatoka, kila siku asubuhi huwa tunakaa pale na mafundi na wasaidizi wao kuwapa, tunaita wenyewe ni site, yani kama site, yani safety meeting. Tunakaa pale kwa ajili ya safety meeting, tunawaeleza jinsi gani kwamba mtu tunajenga nyumba moja, tuangaliane, kila mmoja ajali usalama wake na usalama mwingine, kwa sababu nyumba yetu sasa hivi inaelekea huko juu. Kwa hiyo tunajaribu kueleza kila siku asubuhi kabla ya yote, naambia hivyo, angalau tunachukua vile vile na zile saikolojia zao, maana mwingine anaweza akatoka huko katika hali yoyote ile akawa anakuja hivi, angalau tukimwona mtu anakuja katika hali kama hizo, tunakaa naye chini vizuri kumuelekeza namna gani leo aingie kazini kwa kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Lakini pia vile vile vipi wanavaa PPE. Umeona eh? PPE maana yake ni personal protective equipment, zile ambazo kwa mfano anatakiwa avae buti iliyokuwa salama, kofia ngumu, reflector awe nayo. Lakini pia vile vile yule anayekwenda kujenga pale, akijenga kama ni jukwaa lake, tunawaelekeza namna gani ya kuassemble lile jukwaa. Sio kila jukwaa linafaa, unaweza kwingine akaweka likawa la hatari. Kama mimi mwenyewe tayari nishaingia kwenye nishai kusoma na diploma ya stages naifahamu. Kwa hiyo watu tunawaelekeza namna gani unapita kuwatembelea mmoja mmoja wale wanaofanya kazi kwa juu, kwamba jukwaa lako ile sio salama, anaelekezwa, kazi inaendelea katika swala hiyo. Vile vile kuhusiana na maji ya kunywa, tunahakikisha kwamba wanakuwa wanakula na maji, wanakunywa maji yaliyokuwa safi, vyakula vya mama ntilie. Na maana yake tupo na kina mama wanajitahidi nao kuja kwa ajili ya kutuletea chakula ili watu waweze kula na kuendelea na kazi, nao vile vile wanapata kama vile ni miongoni mwa ajira wana. Lakini vile vile tunaangalia vyakula vyao, kama chakula kinakuwa namna gani, naweza nikakionja mimi au engineer, tukaona bwana chakula hiki kweli, tunakaa naye chini yule mama, bwana andaa chakula vizuri ili watu wasije wafanye nini, wakapata athari mbalimbali katika hali kama hizo manake.